Morning, my viewers, good morning, my subscribers, good morning, my people. I greet you all in the name of God. Leo nimekuja tuzungumze, tubadilishane mawazo kuhusiana na kutumia fursa zilizopo katika mazingira yetu. You know what? Sisi ni watumishi wa serikali, sisi ni wakulima wa mashambani, sisi ni mama ntilie, sisi ni bodaboda, sisi ni wasukuma mikokoteni, sijui. Yaani haijalishi upo kwenye position gani, unafanya nini, unapata kiasi gani, lazima ujiwekee akiba yako. Ile akiba ile ipo siku itaongezeka. Ikiongezeka ile akiba, unaweza ukafanya jambo. Tumia fursa iliyopo katika mazingira yako. Angalia nini kipo katika mazingira yako, kipi hakipo katika mazingira yako. Anza wewe kuleta hicho kitu. Kwa mfano biashara, kwa mfano ufugaji. Jamani, ufugaji kwanza ni rahisi mno. Ufugaji ni rahisi mno, wala hautumii gharama kubwa. Unaanza na kile kidogo ulichonacho. Usitaki kuanza leo unaanza na kuku 1000. Amna, mimi nilianza na kuku 100. Mimi nilianza na kuku 100. Unaanza kidogo kidogo. Ukiwauza unapata faida. Ile faida unaiweka, mtaji unarudisha tena kuku. Ukiwauza unapata faida. Ile faida unaiweka, mtaji unarudisha tena kuku. Hivyo nataka nikuhakikishie, lazima utakuwa. Ukija kuangalia huku akiba yako uliyoiweka ile imetuna, unaongeza idadi ya kuku 200. Unakuja tena unaongeza 300. Faida inakuwa kadiri vile unavyoongeza kuku wako. Lakini usiogope kuanza. Yaani usiogope kabisa kuanza. Lazima uanze. Ukishaanza ndipo sasa unajua nini kipo ndani. Ingia ndani uingie kucheza. Wanasema utamwa ngoma, ingia ndani kucheza, eh? Ingia ucheze. Usisikilize watu, kufuga kazi, kufuga usijaribu, utaweza, kuku anakufao, kuku. Wasikutishe, ingia utamwa ngoma, ingia ndani kucheza. Ingia, anza, cheza, alafu uone mwenyewe. Mimi nilikuwa naambiwa hivyo, mimi ningeanza kufuga toka mwaka juzi. Na heka heka zangu nikawa naogopa, lakini safari nikasema acha nijaribu. Mimi nimeanza mwezi wa 3, huwezi amini. Mwezi wa 3 ndo nimeanza kufuga kuku 100. Sasa hizi nina kuku 700 bandani. Kila nikiuza 100 napata faida, naongeza 200, naongeza 300. Nimeishia 300, 300 mara mbili. Saa hizi nina kuku 700 bandani. Na inawezekana. Na unaweza jaribu, usiogope. Usimsikilize mtu akakukatisha tamaa. Tuko hivyo binadamu, hakuna binadamu anapenda kupata kwa mwenzie. Ni very rare, wachache sana utawapata. Hakuna binadamu anapenda kupata kwa mwenzie. Kwa hiyo atakudanganya tu, atakuongoza visivyo tu, ili tu msiwe wengi mkagombania soko. Lakini nikwambie, kila mtu ana bahati yake. Kila mtu Mungu kampangia taji lake. Kila mtu Mungu kampangia riziki yake. Hata tukawa 20 tunafuga, kilicho chako kitakuja kwako, kilicho changu kitakuja kwangu. Kwa hiyo wewe usimsikilize mtu, angalia ndani unajisikia kufanya nini. Kile unachojisikia kufanya, fanya. Fanya utafika, fanya utafika. Inawezekana kabisa. Ni rahisi sana. Ni rahisi kuanza, ni rahisi kufika. Washirikishe watu, speculate kwenye mitandao, angalia wataalamu mbalimbali wanasema nini, angalia wafugaji wadogo wadogo kama sisi tunasema nini. Tunavyovisema humu tunakuwa na experience navyo, tumevipitia. Kwa hiyo tunachokuambia tunakijua. Mimi bwana sio mchoyo wa fadhila, kwa sababu najua nikikusaidia wewe na mimi Mungu ananipa zaidi. Kwa hiyo mimi siwezi kukudanganya, nitakwambia kile kitu mimi nimekipitia. Mimi sio daktari, lakini kile ambacho nimekifanya, nimekipitia kwenye ufugaji, nitakwambia bwana, mimi nilipata changamoto hii, nikafanya hivi, nikafanikiwa hivi. Nilifika hapa nikakwama, nikamuita daktari akanisaidia hivi. Kwa hiyo nitakushirikisha kile ambacho mimi nimekipitia. Siwezi kukuambia kitu ambacho mimi sijakipitia, kwa sababu nataka na wewe pia ufanikiwe. Unajua huwezi kuishi kwa mshahara, my dear, posho haitoshi. Lazima ujishughulishe. Kwa hiyo tumia fursa iliyo katika mazingira yako, ufanye vizuri na utafanikiwa kabisa. Anza tu chochote ambacho unajisikia, na unapoanza kufanya kitu, fanya kitu kile unakipenda moyoni, ili usije ukawa unakifanyia huduma kana kwamba umelazimishwa na mtu. Hapana, fanya kitu ambacho unakipenda moyoni. Ukishakifanikisha kile kitu, hakika ipo siku utakuja kusema kweli ulisema madam na nimefanikiwa. Mambo kama haya ndo tunapeana. Karibuni sana, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kadhalika. I love you people.